Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa kuelekea siku ya nyuki duniani ambayo huadhimishwa kila tarehe 20 Mei. Leo tunaangazia wanawake wa jamii ya Kimasai mkoani Arusha, Tanzania, walivyogeukia ufugaji nyuki kwa hisani ya FAO na wadau wengine.
Kwa hiyo kwa kweli imetujengea heshima na pia imetupa kipaumbele kwamba sisi wanawake tunaweza wa Kimasai.
Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili tunakuletea maana ya methali jino la pembe si dawa ya pengo. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 18 mwezi Mei mwaka 2023, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN. Kama ada ya kila Alhamisi ni mada kwa kina, na leo tunamulika juhudi za wanawake wa jamii ya kifugaji Masai mkoani Arusha ambao wameamua kujihusisha na ufugaji nyuki. Lakini kwanza nampisha Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Hii leo ni siku ya kimataifa ya wanawake katika sekta ya usafirishaji baharini, ambapo katibu mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la usafirishaji baharini IMO Kitack Lim ametoa ujumbe ambao pamoja na mambo mengine unatambua mchango wa wafanyakazi hao baharini na nje ya bahari katika kusaidia mpito wa kupunguza utoaji wa hewa ya ukaa, matumizi ya kidijitali na mustakabali endelevu wa tasnia hiyo. Katika ujumbe wake huo wa siku hii ambayo ni mara ya pili kuadhimishwa, Bwana Kitack amesema licha ya mchango wao huo bado kuna ukosefu wa mizania ya kijinsia kwenye tasnia hiyo ya usafirishaji baharini. Shirika la Umoja Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP limefikishia jumla ya watu 54,000 msaada wa dharura wa chakula kwenye vituo viwili vya mpakani huko Aswan na Misri, wakati huu ambapo familia zinazidi kuingia Misri zikikimbia mapigano nchini Sudan. Na huko Bukavu, jimboni Kivu Kusini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ujumbe wa Umoja Mataifa wa kulinda amani nchini humo MONUSCO unaendesha mafunzo kwa polisi wa DRC juu ya ulinzi wa raia, ambacho ni kipaumbele muhimu cha kupatia polisi hao usaidizi na ujuzi muhimu wa kuongeza uelewa wa jukumu hilo kuelekea mpito wa MONUSCO kuondoka nchini humo. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye tutakwenda Zanzibar nchini Tanzania kupata ufafanuzi wa methali. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Vile vile unayo nafasi ya kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Na sasa ni wasaa wa mada kwa kina, na kama nilivyokujulisha leo tunamulika wanawake wa jamii ya Kimasai mkoani Arusha, Tanzania, walivyogeukia ufugaji nyuki kwa hisani ya FAO na wadau. Kaskazini mwa Tanzania, ukame wa mara kwa mara katika miaka hivi karibuni umeweka shinikizo kwa jamii zilizozoea kujipatia riziki kwa kufuga ng'ombe. Kundi la wanawake wa Kimasai wamegeukia kuzalisha asali kutoka kwenye mizinga ya nyuki msituni ili kujipatia kipato cha ziada. Hii imewahakikishia mustakabali wa watoto wao na inasaidia kuzalisha upya msitu unaozunguka mizinga yao. Makala hii iliyoandaliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO inasimuliwa na Flora Nducha.
Katika eneo moja lililoko kaskazini mwa Tanzania, Maria Shinini anaonekana akivaa vazi lake la ufugaji nyuki linalofunika mwili wote kwa ajili ya maandalizi ya urinaji asali nyakati za usiku. Wana kikundi cha wafugaji nyuki wenzake wa Kimasai wanachochea moshi unaohitajika ili kutuliza nyuki na kukusanya asali hiyo kwa usalama. Kikundi hiki wana mizinga 76 sasa kwenye shamba la jumuiya nje kidogo ya wilaya ya Monduli mkoani Arusha. Maria alianza na mizinga mitano na vitendea kazi kadhaa pamoja na mafunzo kutoka kwa mtandao wa wakulima wadogo, wakulima na wafugaji Mviwa Arusha unaofadhiliwa na shirika la Forest and Farm Facility FFF, ushirikiano kati ya shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO, Umoja wa Kimataifa wa Uhifadhi wa Mazingira, Taasisi ya Kimataifa ya Mazingira na Maendeleo IIED na AgriCode zote zikiwa ni taasisi za kimataifa zinazojihusisha na kilimo na mazingira. Sasa biashara ya Maria inastawi na maisha yake yamebadilika.
Mimi nilipata manufaa kupitia ufugaji wa nyuki. Niliwanunua mbuzi watano na sasa hivi tunapata maziwa ya wale nyuki, ya wale mbuzi, na pia nimewasomesha watoto, nimenunua kitanda, na bado mwaka huu tulikuwa tuna manufaa ya nilikuwa nataka nijenge nyumba.
Kwa upande wa mashariki mwa bonde la Ufa karibu na mlima Kilimanjaro, sehemu hii ya Tanzania ni kijani kibichi. Ni msimu wa mvua, lakini mvua mwaka huu zimekuwa kidogo kuliko kawaida. Miongo kadhaa ya ukame wa mara kwa mara kutokana na mabadiliko ya tabia nchi imeharibu mandhari na kupunguza malisho ya mifugo. Kuanzisha ufugaji wa nyuki ni mpango mmoja wa kuifufua upya mandhari. Ufugaji nyuki husaidia kuhifadhi misitu kwa sababu ni makazi ya mimea ambayo wafugaji wa nyuki lazima walinde kama chakula cha nyuki wao. Wakati wa mafunzo, Maria na kikundi chake wanasikiliza kwa makini. Wamejifunza tangu mwanzo kwamba uhifadhi wa mazingira ni kipengele muhimu cha utunzaji na usimamizi wa nyuki wao. Mkufunzi wao Majaliwa Mwashuve kutoka mtandao Mwamvuli unaofadhiliwa na FFF amewafundisha kutunza mimea karibu na mizinga yao msituni ili nyuki wao waweze kustawi. Majaliwa anasema
Utunzaji wa mazingira unaenda sawasawa na shughuli za ufugaji wa nyuki. Mizinga yetu kama mnavyoona ipo juu ya miti, na pia tunahitaji kuextend, kuendelea kuongeza ukubwa wa ili eneo letu la Manzuki. Kwa hiyo tunategemea zaidi kwamba mazingira yetu yawe salama, kuanzia kwenye vyanzo vya maji kama pale mnapopaona. Kwa hiyo mafunzo yetu yanaenda moja kwa moja, yani ni ya moja kwa moja kwenye mazingira, kutunza uoto kwa ajili ya chakula cha nyuki, kwa sababu hatuna chakula mbadala cha kuwapa kwa mazingira yetu.
FFF inasaidia mitandao 7 ya wakulima wadogo, wakulima na wafugaji inayoitwa Mashirika ya Wazalishaji Misitu na Mashamba FFPOs kote Tanzania kufikia zaidi ya kaya 300,000 ili kuendeleza biashara na kujenga uwezo wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Shukrani kwa shughuli mbalimbali, karibu ekari 68,000 za misitu zimefufuliwa tangu mwaka wa 2020. Matokeo kwa jamii yamekuwa makubwa. Maria na wafugaji nyuki wenzake wamepata mafunzo ya jinsi ya kuwa wafanyabiashara mahiri, kuzalisha, kuweka lebo na kuweka chapa bidhaa zao ili kuongeza thamani yao na kuunganisha nguvu na wafugaji wengine kupata masoko mapya. Bidhaa moja mpya wanaoipa nafasi ambayo ni matokeo ya uhusiano mpya katika wilaya jirani ni asali ya vitunguu. Hiyo ni vitunguu saumu vilivyochanganywa na asali na wakati mwingine vinachanganywa na viungo mbalimbali pia. Mkufunzi Majaliwa anafafanua.
Tulikuwa tunategemea kwamba tunavuna asali, tunaweka ndani, tunasubiri wateja. Lakini sasa hivi wametengeneza sasa kama ni kazi ya inakuwa sasa ya muda mrefu, kwa sababu tayari tumeshaingiza kwenye chain, tumeshaingiza kwenye mnyororo. Kwa hiyo wanafanya shughuli za nyuki, wakitoka wanafanya shughuli za biashara.
Ingawa inaendeshwa zaidi na wakulima wadogo nchini Tanzania, asali ni biashara kubwa. Kote nchini kuna zaidi ya wanawake na wanaume milioni 2 katika ufugaji nyuki na kazi zinazohusiana nayo kama vile wazalishaji, wasindikaji, wafugaji na wauzaji. Katika msimu mmoja, Maria husindika hadi chupa 300 za asali za lita 1 ambazo huuzwa kwa shilingi 10,000 za Kitanzania sawa na dola 4.5 za Kimarekani kwa kila lita moja. Hii imemhakikishia mustakabali wa watoto wake na kumpa hadhi mpya katika jamii yake. Aligombea uchaguzi wa serikali za mitaa na akashinda, na sasa ni mwenyekiti wa baraza lake la mkoa lenye wapiga kura zaidi ya 16,000. Anaeleza watu wanavyomshangaa.
Watu sasa hivi wakiona mimi nasema naenda kwenye kurina wanashangaa, kwa sababu kwetu sisi ni wanaume tu ndio wanafuga nyuki. Alafu hawafugi kama kikundi, wanafuga mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kwa kweli imetujengea heshima na pia imetupa kipaumbele kwamba sisi wanawake tunaweza wa Kimasai.
Na kwa hakika Maria na wafugaji nyuki wenzake Wanatimiza jukumu muhimu katika kutunza familia zao na kulinda mazingira katika nyakati ngumu. Na si hayo tu, Maria husafiri ndani ya wilaya yake mara kwa mara akiwahimiza wanawake wengine wa Kimasai kujiunga na vikundi vya ufugaji nyuki kama yeye ili nao waweze kufaidika kama yeye.
Shukran sana FAO na wadau wengine kwa kuboresha maisha baada ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Asante sana pia Flora Nducha kwa kuwasilisha makala hii. Na sasa ni kujifunza lugha ya Kiswahili, na hii leo Dr. Mwanahija Ali Juma, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili Zanzibar nchini Tanzania, BAKIZA, anachambua methali jino la pembe si dawa ya pengo.
Jino la pembe si dawa ya pengo. Pembe ni aina ya kiungo cha kama vile ng'ombe ambacho kinakuwa kigumu, kinacholinganishwa na jino, na pengo ni sehemu iliyomo baina ya meno ambayo hutokea kwa kung'oka jino. Kwa hiyo jino la pembe si dawa ya pengo, kwa maana kuwa jambo lolote linatokana na kuwa na mnasaba wa jambo lile. Kuna vitu vyengine havikubaliani kukaa au kubadilishana nafasi. Unaweza kusema kinachotokea awali, kwa mfano kama pengo, kinachotokea awali kikitokea, lakini kile kitu hakiwezi kuzibika na kitu chochote, kwa maana ya kwamba mwanya ulio au pengo lililoachwa na mtu mmoja haliwezi kuzibika na mtu mwingine, na kwa sababu kila mtu na tabia yake, kila mtu na nafasi yake, kila mtu na uwezo wake. Kwa hiyo pengo haliwezi kuzibwa na pembe, kwa sababu pembe siyo jino halisi. Kwa hiyo nafasi ya mtu mmoja haiwezi kuzibwa na nafasi ya mtu mwingine, hata kama watakuwa wanalingana.
Ama hakika jino la pembe si dawa ya pengo. Shukrani sana Dr. Mwanahija. Na kufikia hapo basi, nami sina la ziada, bali tukutane tena Jumanne ya wiki ijayo. Lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN. Hapo unapata habari kadha wa kadha kwa njia ya video, na katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka New York.